Ujumbe wenye heri Bwana ataka tujue, kanisa tusonge mbele, Mungu wetu tumjue. Kuja kwake ni yakini, je, ni nani ajuaye? Mche Bwana Mungu wako umtumikie. Wapendwa, si tu mzao mteule wake Bwana, tu taifa takatifu, miliki yake Bwana.
Kwa majina naitwa Diana Mugoa. Mimi ni muumini wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Mwanga Msufini. Tunafurahi leo ni kilele cha sikukuu yetu wa mama Tanzania Assemblies of God Tanzania, na kwetu hapa Kigoma kanisani kwetu tumeadhimisha hichi kilele kama wanawake. Kwa hiyo tunafurahi kujumuika na wanawake wote ambao tumewakaribisha, ambao wameungana na sisi katika ibada yetu nzuri ya leo ya siku ya wanawake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo na tunapenda kuhamasisha wanawake wengine, sio wanawake tu, hata mabinti, kwa sababu WWK sio wanawake tu, na mabinti ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye familia pia na wenyewe wanahitajika kuwa ni watumishi wa kumtumikia Mungu kama ambavyo sera inasema ya kanisa, jinsi ambavyo utumishi wa wanawake unavyotakiwa kuwepo kanisani. Kwa hiyo tunakaribisha mabinti, tunakaribisha wamama waendelee kujiunga na YYK ili kuendelea kuhudumu na kumtumikia Mungu katika huduma hiyo. Faida ya kuokoka ni kubwa sana. Ni kuwa karibu na Mungu cha kwanza. Unapokuwa katika wokovu kuna faida nyingi, kwamba utamtegemea Mungu kwa kila kitu, hautoyumbishwa, hautokuwa na hofu na chochote ambacho kitakukabili, tofauti na mtu ambaye hajaokoka yuko duniani, akipata na jambo kidogo tu ataanza kuwaza ni sovu vipi, niende wapi ili niweze kusurvive. Lakini mtu aliyeokoka unapopata na shida yoyote unakumbuka kwamba ninayemtumaini na ambaye nilimkimbilia anaweza. Napenda kuwashauri wanawake ambao wanaona kanisa kama ni sehemu ya kupoteza au sio sehemu ambayo wanatakiwa wawepo. Mwanamke hasa kama mwanamke, unapokuwa hasa kama mama una watoto au ni mama wa familia, wewe ndio msingi mkubwa wa hiyo familia yako, na huwezi kuendesha familia kama utaliona kanisa labda ni kituo cha polisi au utaona kanisa kwamba sio sehemu ya wewe unastahili kuwepo. Kwa hiyo nawashauri mwanamke yoyote asikose kanisani. Kanisani ni sehemu ambayo tunapata amani, kanisani ni sehemu ambayo tunajifunza vitu vipya kila siku. Kanisa ni mahali ambapo panatusogeza karibu na Mungu.
Umuhimu wa kuhudhuria sherehe kama hizi sio kwa sababu ya kuvaa sare tunapendeza, aidha sio kwa sababu ya kucheka na kufurahia tu, hapana. Ila umuhimu wa sherehe kama hizi ni kwa sababu ya kutambua kazi ya mchungaji na kumtegemeza mchungaji wetu sisi kama wanawake, ambalo tunalo agizo kuu la wanawake la kumtegemeza mchungaji. Yaani wanawake tunalo kusudi kubwa la kumtegemeza mchungaji na familia yake, na ndio maana ya kufanya sikukuu zetu na sherehe kama hizi. Ninawashauri wakina mama ambao kweli na ni wakina mama wengi ambao wapo kanisani lakini hawajui umuhimu wa WWK. Yaani nitakachowaomba, naambia wakina mama, karibuni kwenye chama chetu cha WWK. Yaani huku kuna mafundisho mazuri, mafundisho ya ndoa na familia zetu, jinsi ya kutunza nyumba zetu, jinsi ya kutunza waume zetu na watoto.
Naitwa Ana Mwakalinga, nimeokoka, ninampenda Yesu, amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa siku ya leo katika kanisa letu zuri la TAG Mwanga Msufini, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kina mama, chama cha kina mama WWK mahali hapa kwa kufanikisha sikukuu yetu nzuri ya wanawake. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa sababu Amekuwa mwaminifu tangu tulipohitimisha ile sikukuu ya mwaka jana, na ametutia nguvu. Tumemuona Mungu akitutokea katika sikukuu ya leo. Kweli tuna kila sababu kama wanawake, binafsi kama mama mchungaji mahali hapa, ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amefanyika kwa baraka, kwa namna ambavyo Mungu ametutokea. Tunauona utukufu wa Mungu kuanzia tulivyoanza ibada hii. Tumekuwa na juma zuri la maadhimisho ya sikukuu hii, tumekuwa na semina mahali hapa. Tumemwona Mungu akihudumia ibada zetu kwa namna ambavyo kwa kweli hatukutegemea. Mioyo yetu imejisikia vizuri na bado tunamtukuza Mungu.